Mtazamaji wa Big Star TV na kukaribisha tena kuweza kutazama taarifa ya kimichezo ambapo hii leo na kuletea taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu Simba imeanza vyema sana michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy ya pale nchini Botswana. Magoli ya Simba yalifungwa kipindi cha kwanza, goli la kwanza likifungwa dakika ya 3 na Tadeo Lwanga, wakati goli la pili likifungwa dakika ya 6 na nahodha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba John Raphael Bocco. Lakini kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na kuanza vyema kwa Simba ikiwa chini ya kocha Hitimana Thierry ambaye ndiye ambaye anakaa pale benchi kwa ajili ya kutoa maelekezo, huku kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa yeye akikaa mbali kabisa kwa maana ya kule jukwaani, kutokana na taratibu ambazo CAF ameziweka kwa kama kocha hauna ile leseni ambayo inakuruhusu ya FIFA Pro kukaa benchi, basi hautatakiwa kukaa benchi. Hivyo basi Simba walitafuta mbadala na mbadala huo ulipendekezwa na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa kwa maana ya Hitimana Thierry aende akakae benchi kwenye klabu ya Simba kimataifa. Maswali mengine ni kuhusiana na kwamba je, kutokana na uwezo huu ambao umeuonyesha Hitimana Thierry kwenye benchi la ufundi katika mchezo huu wa kimataifa, tuone akiendelea kuaminiwa kwenye msimu mzima na tuone Didier Gomes Da Rosa akipoteza kibarua chake kutokana na Hitimana Thierry kuanza vyema, au pengine mtazamaji wa Big Star TV, we unaona nini katika hilo? Lakini tukizungumza hayo yote kuhusiana na kuanza vyema kwa Hitimana Thierry, tunafahamu kwamba kikosi cha Simba kilianza kusukwa na kocha mwenyewe kwa maana ya kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa ambaye sasa hivi anabaki kuwa mtazamaji tu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.